Hata kama tutashinda kombe. Taiti umeiona taiti, lakini taiti kama ulevi.
Ah, useme hivyo bwana.
Wewe mtu chuma.
Wanangu teke hapa kama jeshini.
Wamesema.
Wamesema mbona
Teke hapa kama jeshini.
Wanangu tuchangamke kidogo, kila mtu achukue kimoja.
Piga picha kutokea chini, chuma. Binu ya skrini yani.
Baada ya kutoka pale Seta, hii ni sehemu yetu ya pili na hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa. Bahati nzuri tumefika hapa, tumekaribishwa na tumepokewa na ndugu yetu hapa. Huyu ni PRO kwa maana afisa uhusiano wa hiyo hospitali. Kwa hiyo nitamwomba azungumze kidogo, kisha atupe utaratibu wa namna gani tutakwenda kutoa hizi sadaka zetu katika hili eneo.
Asante sana. Ndugu wageni na washabiki wa timu ya Mbeya City, nichukue fursa hii kuwakaribisha kwanza katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Kwa majina naitwa Adriel Laison Mwaijande, ni afisa uhusiano wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Lakini kipekee tumejaa na furaha, itakiwa awepo hapa mkurugenzi, lakini hapo kikazi Dodoma. Kwa hiyo alishaondoka, lakini nina kasimu kwa muda kwa ajili ya kupokea ugeni huu na kuhakikisha kwamba mnaenda kuwaona kurudisha fadhila kwa watu ambao wamekuja kuona kwa ajili ya kipindi cha Christmas. Lakini vile vile nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa timu kwa zipo hospitali nyingi, lakini nimeamua kuja kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Mbeya ambayo inahudumia karibia wilaya 6. Kwa hiyo ni faraja kwetu kama watu wa Mbeya na ambao tunasupport timu yetu ambayo ya Mbeya City watukoma kumwanya. Kwa hiyo na sisi mnavyoona hawa wagonjwa, nafikiri tutaenda kuwaombea ili matokeo tuweze kupata mazuri kila wakati. Kwa hiyo hizi ni baraka ambazo tunamaliza ya mwaka, lakini tunaamini mwaka unaokuja kwenye timu tutaiombea ili iweze kufanya vizuri, yale matarajio ya wana Mbeya basi yaweze kufikiwa. Kwa hiyo niwatie moyo, lakini tunawashukuru sana kwa kuchagua kuja kwenye hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Mbeya. Utaratibu ambao utakuwepo kama ambavyo tulipewa taarifa,
Tumekaribishwa. Kwa hiyo naomba utuongoze. Katibu au tuna
Sasa moja kama Simba sio?
Wachezaji angesogea sogea kidogo hivi. Wachezaji.
Bosi. Bosi. Pande. Ongea tena. Ongeza mara moja.
Wachezaji wangesogea sogea kwa kule.
Mzee mkarudi nyuma kidogo wote kwa pamoja kidogo. Hapo. Twendeni nyuma.
Ndio picha pamoja hiyo.
Wake, lakini akasaidia kwa sehemu kidogo walau wagonjwa wapate vya kujifunika. Kwa hiyo sisi hilo kwa mchango wetu ni hivyo, pamoja na kutoa zawadi ya moja moja kwa wagonjwa. Hii ni zawadi kutoka kwetu sisi kama klabu, lakini pia kutoka mdhamini wetu Parimatch ambaye tumekuwa naye kwa msimu huu wa ligi, ambaye ni mdhamini mkuu wa klabu ya Mbeya City.
Uongozi wa hospitali kwa kukubali kuwa nasi, kwa maana ya kukubali kutukaribisha eneo hili. Tumekuwa na utamaduni huu mara kwa mara. Tunajua kwamba kweli umesema hospitali ni nyingi, lakini tumekuwa kipengele hiki tumekuja hapa nasi tungependa kufanya zaidi ya hilo, lakini kwa sasa hivi rasilimali zimeturuhusu tufanye hiki kidogo tulicho nacho. Kwa hiyo kwa niaba ya club na halmashauri ya Mbeya, mkurugenzi wa jiji pia ipaswa tuwe naye hapa, lakini ana dharura nyingine, tunakabidhi zawadi hii kwake, naomba muipokee na muweze kuwa nayo kwa siku zijazo mpaka wakati mwingine tutakutana wakati mwingine.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante. Naomba nishukuru na mimi hapa hapa ili tumalize kabisa.
Sawa. Tarudia.
Ndugu viongozi wa timu ya Mbeya City pamoja na wachezaji wa Mbeya City, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuja kutembelea, lakini kwa msaada ambao mmeweza kutoa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Mbeya.
Tumaliza.
Ni msaada mkubwa, mashuka 50 pamoja na kuja kuwaona wagonjwa ni kitu kikubwa sana ambacho mmeweza kutusaidia, na nafikiri ni timu zingine ziweze kuiga kwa huu mfano mzuri ambao umeufanya. Ni kitu kizuri kurudisha kwa jamii, na sisi kama sehemu ya ambao tunaishi katika mkoa wa Mbeya ambao tunahudumia wananchi wa mkoa wa Mbeya, nafikiri hii ni faraja kubwa na itaenda kuwasaidia watu wa Mbeya katika kuwasaidia wakati wakija katika kutibia katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya bodi ya ushauri, management kusema asante kwa zawadi hizi kubwa ambazo umefanya, sio kidogo. Watu wengi hata kimoja, lakini mashuka 50 mengi sana yatatusaidia katika kuboresha huduma zetu na mwisho wa siku kugusa maisha ya wananchi. Kwa hiyo umegusa wananchi lakini umegusa Watanzania wote. Serikali imeunga mkono kwa sababu pale ambapo kuna shortage sasa hizi tunaenda kupata nafuu. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asante.
Pita tu.
Wako wawili, wekeni.
Wako kule wengi sana kule juu.
Vizuri huyo. Si ndio mama? Eh? Natakiwa mwambie mama jina lako liendelee kutembea.
Ni wale ambao
Mtaji wewe.
kawaida.
Yaani katika picha zote chupa yangu sijaiona hata moja.